العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa somo letu la mirathi, karibu tena katika somo letu hili adhimu na adimu. Leo basi tutaona mifano mbalimbali ya mfumo wa rad, kurudisha. Utaratibu huu hutekelezwa pale ambapo warithi wamepewa mafungu yao, lakini kuna nyongeza, ziada, salio limebakia. Suala linakuja, salio hili liende wapi? Hapana pengine isipokuwa kurejeshwa kwa wale wenye mafungu, kwani katika hali hii asaba huwa hawapo. Wangekuwapo wangestahiki wao kurithi kinachosalia kama ilivyokuwa ni kawaida. Na katika somo lililotangulia tulisema kwamba mume na mke japokuwa wana mafungu, lakini wametolewa katika mfumo huu, isipokuwa itokee kwamba hakuna mrithi mwingine wa aina yoyote, hata arham, kama ilivyoonekana na baadhi ya wana wa vioni. Basi wacha sasa tuone mifano mbalimbali ya arad. Mfano wa kwanza ni pale marehemu anapoacha mama yake na ndugu yake wa kwa mama, ndugu wa kiume wa kwa mama. Hapa mama fungu lake ni thuluth, 1/3 ya mali, na ndugu wa kiume wa kwa mama ni 1/6 ya mali, yani sudus. Kwa hivyo aslul masala au LCM ni 6. Kwa hivyo mama atapata mafungu mawili na ndugu wa kiume wa mama mmoja atapata fungu moja. Jumla yatakuwa ni mafungu matatu. Hapa utaona kuna mafungu matatu yatakayobakia. Kwa hivyo utaratibu yarejeshwe kwa uwiano kwa huyu mama na huyu kaka wa mama mmoja, na kwa hivyo LCM itakayotumika ni 3. Asl masala sasa hivi badala ya 6 tutaigawa mali kwa 3, na mama atachukua mafungu mawili na kaka wa mama mmoja atachukua fungu moja, na mambo yatakuwa yamemalizika. Huu ndio mfano wa arad. Mfano wa pili ni pale marehemu anapoacha binti yake na akaacha binti wa mtoto wake wa kiume, yani mjukuu. Kwa hivyo ugavi hapa ni kama ifuatavyo: mtoto wa kike ana nusu ya mali ya marehemu na mjukuu ana sudus ya mali ya marehemu. Kwa hivyo mali ilipaswa kugaiwa kwa 6, aslul masala au LCM, ili binti achukue mafungu matatu na mjukuu achukue fungu moja. Jumla atakuwa ni mafungu manne, mawili yatabakia. Kwa hiyo moja kwa moja mali itagaiwa kwa haya mafungu manne, ili binti achukue mafungu matatu na mjukuu achukue fungu moja. Sasa tutatoa mfano mwingine ambapo marehemu ameacha mume na vile vile kaacha bibi. Hapa mume fungu lake ni nusu ya mali kwa sababu marehemu hana mtoto, na bibi fungu lake ni 1/6 ya mali, yani sudus. Kwa hiyo aslul masala au LCM ya kutoa nusu na sudus ni 6. Mume atapewa mafungu matatu na bibi fungu moja, jumla ni manne, yatabaki mawili. Katika hali hii moja kwa moja tokea mwanzo itabidi mali igawiwe mafungu mawili. Mume atachukua nusu ya mali na nusu ya mali iliyobaki itakuwa ni ya bibi. Kwa hivyo bibi ndiyo aliyopata nyongeza ile iliyobakia. Naamini kwa mifano hii tutakuwa tumeelewa nini maana rad. Tufikie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.